يا رسول الله يا خير الورى، يا مليح الكون يا خير البشر، يا رسول الله يا خير الورى، يا مليح الكون يا خير البشر، يا حبيب الله يا كهف الملأ، يا نجي الله يا بحر التراب، يا ربيع.
قبل إن هذا إلا أساطير الأولين. قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المجرمين. ولا تحزن عليهم ولا تكن في ضيق مما يمكرون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل عسى أن يكون ردف لكم بعض الذي تستعجلون. وإن ربك لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون. وإن ربك ليعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون. وما من غائبة في السماء والأرض إلا في كتاب مبين. إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون. وإنه لهدى ورحمة للمؤمنين. إن ربك يقضي بينهم بحكمه وهو العزيز العليم. فتوكل على الله إنك على الحق المبين. إنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم دعاء إذا ولوا مدبرين. وما أنت بهاد العمي عن ضلالتهم إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون. وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم أن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون. صدق الله العظيم.
اللهم حببنا إلى القرآن وحبب القرآن إلينا. اللهم حببنا إلى القرآن وحبب القرآن إلينا. اللهم حببنا إلى القرآن وحبب القرآن إلينا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا Muhammadin بقدر حبك فيه وزدنا يا مولانا حبا فيه، وبجاه عندك فرج عنا ما نحن فيه. إلهي لا نسألك رد القضاء بل نسألك لطفا فيه، وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبالسند المتصل الإمام المحدث والإمام المفسر رحمهم الله تعالى وأدام نفع بهما وبعلومهما الشريفة في الدارين، آمين. رضي الله عنكم Wa anna. Alhadithu tasiu wal ishrun, hadithi ya 29. Wa an Aisha radhiyallahu ta'ala anha, hadithi imepokea Sayyidatuna Aisha, annahu alayhi salatu wassalam qal, huwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, qira'atu alqur'ani fi salah, kusoma Qur'ani kwenye sala, afdalu, ni bora, min qira'ati alqur'ani fi ghairi salah, kuliko kusoma Qur'ani nje ya sala. Bali imepokelewa ukisoma Qur'ani ndani ya sala unapata mara 100 ikiwa utaswali kwa kusimama. Ikiwa utaswali kwa kukaa unapata thawabu 50. Kinyume na nje ya sala unapata 10. Lakini vile vile wamekhtalifiana wanavyuoni kuwa swala ambayo unarefusha qiyamu ni bora au swala ambayo unarefusha sijida. Alimamu Nawawi rahimahullahu ta'ala na jumhuri ya ulama ya kuwa swala ambayo ya sunna unarefusha qiyami ni bora kuliko kurefusha sijida, kwa sababu kwenye qiyam unakuwa unapata thawabu ya qiyam na unapata thawabu ya kusoma Qur'ani. Kwenye sijida si pahala pa kusoma Qur'ani. Si tumefahamiana hapo? Bali ikiwa mtu atasoma Qur'ani ndani ya sijida, hasa akasoma suratul Fatiha, basi kwa madhhab ya Imam Ahmad bin Hanbal sala yake itabatilika, kwa sababu al-Imam Ahmad bin Hanbal yeye kwake kuhamisha nguzo ya maneno kupeleka pahala si pake, swala inabatilika. Alimamu Shafi'i yeye kwake kuhamisha nguzo ya maneno ni makruhu, lakini kwa madhhab ya Imam Ahmad bin Hanbal swala inabatilika. Kwa hiyo kurefusha qiyamu ni bora kuliko kurefusha sijida. Lakini swala gani ya sunna? Hakuna palipopokelewa kuwa swala ya faradhi unatakiwa urefushe. Swala ya faradhi inatakiwa iwe kati na kati, bali ukhafifishe kwa kuwazingatia wale waliokuwa nyuma yako. Umefahamiana hapo eh? Kuna sahaba mmoja alipewa kazi ya kuswalisha, akawa anaswalisha swala refu, wakashtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza yule sahaba, afatanun anta, nataka kufitinisha? Akamwambia Rasulullah, nimefanya nini? Akamwambia unarefusha swala, hujui nyuma yako kuna wazee, kuna wenye watoto, kuna mtu kaacha jambo lake, kuna hivi kuna hivi, khafifisha. Fa idha amma ahadukum fal yukhaffif, akiwa imamu mmoja wenu akhafifishe. Kwa hiyo bora ya sala ya faradhi ni ile ambayo iko kati na kati, sio refu sana ikachosha, wala si fupi sana ikawa watu hata hawapati zile nguzo. Iwe kati na kati kiasi, usiende mbio sana wala usiende polepole sana. Ama swala ya sunna inapendezeshwa kuirefusha unavyotaka. Soma Suratul Baqara, soma Qurani nzima rakaa moja, hamna neno. Unafahamu? Swala ya sunna. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa qira'atul Qur'ani fi ghairi salati, na kusoma Qur'ani nje ya sala afdalu, ni bora, min at-tasbihi wat-takbiri, kuliko kuleta tasbihi na takbira, kuleta subhanallah na kuleta Allahu akbar. Watasbihu, na hizo tasbihi, afdalu min as-sadaqa, ni bora kuliko kutoa sadaqa. Wasadaqatu afdalu min as-sawmi, na kutoa sadaka ni bora kuliko kufunga saumu ya sunna. Wasaumu junnatun minan nari, na saumu ni hifadhi yako kutokana na moto. Kwa hiyo hapa tumeonyeshwa fadhila ya kila kitu na tumewekewa mizani, hichi bora kuliko hichi, hichi bora kuliko. Na hivyo ndo anatakiwa Muislamu katika kufanya amali uangalie kipi kilichokuwa na thawabu nyingi, kitu gani chenye thawabu nyingi ndio ukifanye zaidi, sio unafanya tu. Usiwe kama ni mnyama au hasa yule ambaye ni kima, hana utaratibu, akijisikia kulala analala, akijisikia kula anakula, akijisikia afanye. Usiwe hivyo. Wewe unatakiwa binadamu, wewe umekuja hapa duniani kupitia vipindi saba.
Tokea huko ulipotokea mpaka ukawa hivi, umepitia vipindi saba. Kwa hiyo umekuja kwa utaratibu. Mwenyezi Mungu alikuwa na uwezo ukazaliwa na ushakuwa mtu mzima, lakini Mwenyezi Mungu akujalia umekuwa mtoto, ukakua ukakua ukakua, imechukua muda. Sasa jiwekee ratiba, lazima ujue, naamka mimi usiku na swali hivi, nasoma uradi fulani, alfajiri na swali hivi, nasoma. Lakini wewe siku ukijisikia wacha niswali leo, ujisikii utakaa bure tu unasubiria alfajiri. Usiwe hivyo, weka ratiba, na ili ratiba uifuate pale ambapo imetokea wakati umefanya uvivu au umepata dharura, hukuyafanya yale uliyotakiwa kufanya, yalipe. Mfano, una utaratibu wewe unasoma surati Yasin kila siku baada ya alfajiri. Leo umeamka umeswali alfajiri ukajiona umechoka, ukasema acha nilale, hamna neno, lala. Lakini ukiamka asubuhi utafute muda ile Yasin uisome. Ukijiwekea hivyo utakuwa huachi. Lakini ukiona puuza, ndio sijasoma basi nitasoma kesho, shetani kesho atakufanyia jambo usisome na kesho na kesho kutwa na kesho kutwa nyingine, mwisho utaacha. Sisi tumefahamiana hapo eh? Kwa hiyo jambo lolote unataka kudumu nalo, basi jiwekee ratiba. Mie nafanya hivi, nikikosa basi lazima nilipe hivi. Basi utaona wewe nafsi yako haitokukosesha, kwa sababu nafsi haipendi kukerwa. Hii nafsi haipendi kukerwa wala haipendi kupewa pewa. Nafsi inapenda raha. Sasa nafsi ukiibana bana hivi unainyosha, na hiyo ndo ulezi wa nafsi. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema bora ya kitu kilichoasiwa ni nafsi na shetani. Nafsi inakwambia fanya hivi, nenda kinyume. Alikuwa Saidina Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma akipata habari ya kumliza anacheka. Anaitwa habari, bwana upata msiba, mtu wake wa karibu, anacheka. Na akiletewa habari ya kufurahi analia. Akasema naam, nafanya hivi kwa sababu nafsi inaniambia nilie, lakini nacheka maksudi ili ni khalifu ile nafsi yangu, ile nafsi isiwe na nguvu juu yangu. Kwa hiyo nafsi unatakiwa uilee, na katika kulea nafsi ni kuikumbusha mambo mazuri. Mfano, unaingia wakati wa alfajiri, unajikumbusha kuwa rakaa mbili za sunna za alfajiri, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairun minad dunya wa ma fiha, ni bora kuliko dunia na kilichokuwemo. Sasa ile nafsi inapata nguvu, inachangamka kuswali, kwa sababu sisi binadamu tumeumbwa na tamaa, ndo kazi yetu. Sasa unaifanya nini ile nafsi? Unailea bwana we, sunna hii ukiikosa ina thawabu kadha, basi utaona unachangamka, unaifanya. Sasa ukifanya, mwisho inakuwa ni mazoea yako. Mwanzo lazima utaanza kuifanya kwa sababu hizo. Inaingia alasiri, adhana ishaadhiniwa, unaona sasa hivi tutaswali, acha nisubiri. Unajikumbusha rahimallahu mra'an salla arba'an qabla al-asri, Mwenyezi Mungu humrahamu mwenye kuswali raka nne kabla alasiri. Utainuka utaswali. Lakini ukiacha tu nafsi hivi, ndio kule Alimamu al-Busiri amesema nini? Wanafsu katifli, nafsi ni kama mtoto mdogo, intuhmilu, ikiwa utamwachilia tu akanyonya tu, shabba ala hubbi radai, atakuwa mpaka ashakuwa mtu mzima anapenda kunyonya tu, haachi hakati. Wa intaftimhu, lakini ukikatisha yanfatim. Kwani mtoto unapomkatisha ziwa anafanya nini? Anakupiga? Si atalia kidogo, basi anazoea. Ndo nafsi. Sasa nafsi lazima uijue namna gani kuilea nafsi yako. Rawahu Daraqutni fi al-Ifrad wal Bayhaqi fi Shu'ab al-Iman. Wa an Aus ibn Abi Aus al-Thaqafi marfu'an, qira'atu ar-rajuli al-Qur'ana, kusoma mtu Qur'ani fi ghairi al-mushafi, bila kutumia msahafu, kusoma kwa kuhifadhi, 1000 daraja, anapata daraja 1000. Wa qira'atuhu fil mushafi, na kusoma kwenye msahafu, tudhaafu ala dhalika ila alfai daraja, anazidishiwa anapata daraja 2000. Na ndio maana inapendeza hata kama wewe umehifadhi Qur'ani, ukisoma Qur'ani usome kwa kutizama msahafu, kwa sababu ukisoma kwa kutizama msahafu, ule kutizama msahafu unapata thawabu. Vitu vitatu unapata thawabu kwa kuvitizama. Ukivitizama unapata thawabu.
Ya kwanza ni msahafu. Husomi lakini umeweka msahafu mbele yako unauangalia tu, unashangaa tu ule msahafu, basi unapata thawabu. Ya pili Al-Kaaba, sio kwenye picha lakini live ukiwepo pale mbele ya Al-Kaaba. Na ndio maana hata sunna ukiwepo kule Maka ukiwa unaswali sala yoyote uangalie Al-Kaaba, sio uangalie chini, kwa sababu kule kuangalia Al-Kaaba unapata nini? Thawabu. Na tatu, mama yako. Ukafika nyumbani ukamwambia mama, hebu kaa nikutizame tu leo, basi ile kumtizama tunapata thawabu bila kumwambia chochote. Angalia fadhila ya mama ilivyo. Ile ukawa unamtizama tu ile mama yako unamtizama tu, basi unapata thawabu. Sasa jiulize, unaye mama yako toka umetoka asubuhi umemtizama mara ngapi? Na ukirudi una wakati gani wa kumtizama? Unarudi unawasha TV, unachezea simu, huna wakati kumtizama mama yako wala bali akikuita wewe fulani, njoo kafanya hivi, ah bwana mama wewe. Bali kuna wengine anajua mimi nikirudi nyumbani natumwa, basi anatafuta sehemu za kwenda, ataenda atakaa kwenye kucheza keram, atapoteza wakati, anasubiria mpaka ikaribia magharibi, magharibi bado adhana dakika 2 ndo anajipeleka. Unajikosesha thawabu nyingi. Thawabu sio kuswali tu, kule kumtizama mama yako ni thawabu. Kumtizama tu hivyo, hujaambiwa ufanye kitu, mwambie mama leo wewe kaa mimi nikutizame tu, thawabu unajipatia. Kwa hiyo fadhila kama hizo tusiziache. Rawahu Tabarani wal Baihaqi. Tunaendelea na Suratu Namli, tupo katika aya ya 66. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali daraka ilmuhum fil akhirah, au sio? Au qul la ya'lamu, qul la, aya 65, qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba. Hawa jamaa makafiri walimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kiyama lini? Haya, tuambie sasa kiyama lini? Unatuambia kiyama tutafufuliwa, hebu tuambie kiyama lini? Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam aseme, qul, sema ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, la ya'lamu man fi samawati wal ardi, hakuna anayejua aliyekuwepo mbinguni na aliyekuwepo ardhini, si malaika wala si watu. Alghaiba, ghaibu hawajui. Ghaib manake kila ambacho hakipo, ghaibu hakijulikani. Illa Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio anayejua. Wama yash'urun, na hawatambui hawa makafiri, ayyana yub'athun, wakati gani watafufuliwa hawajui. Hawa makafiri wa Maka na wa binadamu wote hawajui lini watafufuliwa. Anasema bali daraka, bali imefikia ilmuhum, elimu yao, fil akhira, kujua mambo ya akhira. Maanake wamekuwa na elimu kubwa hawa mpaka wanauliza mambo ya kiyama. Bali hum fi shakin, bali wao wanauliza yote kwa sababu wako katika shaka, minha, na hiyo kiyama. Bal hum minha amun, bali wapo katika upofu wa moyo, hawaitakidi kama pana kiyama. Kwa hiyo wanauliza istihzaan, hawaulizi hasa, wanauliza kwa sababu wao wanashaka. Waqala alladhina kafaru, na wakasema wale waliokufuru vile vile katika kule kupinga kwao kufufuliwa, aidha kunna turaban wa abauna, je, tukishakuwa sisi ni mchanga tushatiwa ndani ya kaburi tukayayuka kule tukachanganyika na ule mchanga na hao wazee wetu wote hao, a inna la mukhrajun, je, tutatolewa tena kaburini? Tutatoka mule? Tushayayuka, mifupa ishayayuka, tutatoka vipi sisi? Laqad wa'idna hadha, hakika tumeahidiwa haya, nahnu sisi, wa abauna min qabl, na wazee wetu walikuwa kabla yetu, toka huko wanapewa hizo habari, bwana ukifa utafufuliwa, bwana ukifa utafufuliwa, bwana ukifa, kwamba haufiki tu muda. Kwa hiyo wanasema in hadha, hayakuwa haya illa asatirul awwalin, ni ngano tu hizo za kale, story hizo.
Tunafahamu bwana, mambo haya wameambiwa wazee wetu huko miaka 1000, 3000, 10,000 nyuma, wanatuletea hadithi hizi sasa hivi kwa tutafufuliwa. Ah, ingekuwa hivyo si wangefufuliwa wale wa mwanzo? Ndio hoja zao hizo. Qul, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia siru fil ardi, anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambie, waambie hao siru fil ardi, tembeeni katika ardhi, fandhuru, tazameni kwa kuzingatia, kaifa kana aqibatul mujrimin, namna gani ilikuwa mafikio ya wale waliokanusha huko kufufuliwa, wamefikia wapi? Kwa hiyo na nyie kama mnajitafutia matatizo endeleeni. Wala tahzan alaihim, anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, usijikere, usihuzunike. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatulizwa, wala tahzan alaihim. Mtume sallallahu alaihi wasallam sifa yake ni harisun alaikum bilmuminina raufu rahim. Mtume anapupa na sisi, anatamani tusilimu sote. Kwa hiyo ikiwa jambo kama vile linamkera, akaona watu hawaamini, akaona watu wanapinga, inamuumiza nafsi yake. Kwa hiyo anaambiwa wala tahzan alaihim wala takun fi dhaiqin mimma yamkurun, wala usiwe katika dhiki kwa yale wanayofanya katika vitimbi vyao, kusema kwao, kupinga kwao. Sisi tutakunusuru wewe, wache tu hao. Wayaquluna, na wanasema mata hadha alwa'du, hiyo adhabu itakuja lini? In kuntum sadiqin, ikiwa nyie kweli ni wa kweli nyie, lini itakuja adhabu? Qul, waambie asa an yakuna radifa lakum ba'dhu alladhi tastajilun. Mwenyezi Mungu anaambia waambie, basi huenda itakuwa ni karibu kwenu baadhi ya yale ambayo mna haraka nayo. Si mna haraka na adhabu nyie, basi baadhi ya adhabu iko karibu na nyie. Kwa hiyo ikapatikana hiyo adhabu katika vita vya Badri. Katika vita vya Badri wale Makureishi makafiri wakubwa wote wamemalizika katika Badri, waliobakia ni wachache tu. Kabakia Abu Sufiani ndo mkubwa wao na Suhail bin Amr. Mshafahamu, hao ndo wazee waliobakia, na wote wamekuja wamesilimu. Lao Mwenyezi Mungu angetaka na wale angewamaliza, mshafahamu. Lakini waliobakia wale mabwanyenye wale kina Abu Jahali na Umayya na wengineo na Utba na Alwalidi bin Utba na nani na nani na nani, wote katika vita vya Badri ndio ilikuwa adhabu yao. Abu Lahabi ambaye kafanya ujanja asihudhurie hivi vita, lakini kwa sababu mauti ikaandikiwa na yeye, kwa hiyo na yeye akafa huko, ukapata magonjwa akabakia Maka akafa. Tumefahamiana? Wa inna rabbaka, na hakika Mola wako, la dhu fadlin ala nnas, ni mwenye kuwafadhilia watu. Maanake anawapa fadhila kwa kule kuchelewesha adhabu. Hii kuchelewesha adhabu ni fadhila za Mwenyezi Mungu, tunaachiwa. Na ndio maana hata sisi Waislamu unapofanya maasi huandikiwi ile dhambi, unaachiwa masaa 6, utatubu hutubu. Lakini sisi tulivyokuwa majeuri na wakaidi, tunashindana na Mwenyezi Mungu. Maanake ukifanya jema unapata 10, ukifanya maasi unaandikiwa dhambi moja. Basi tunashindana na Mwenyezi Mungu, tunafanya maasi mengi tuzidi yale mema. Ndio tulivyokuwa sisi ubaya wetu. Kwa hiyo ujue ukifanya maasi unaachiwa masaa 6 ya kutubu, hujatubu inaandikwa. Ushafahamu bana? Kwa hiyo jitahidi, mtu umekosea, umeteleza, basi rudi kwa Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nimekosea, sifanyi tena, ujute basi. Walakinna aktharahum la yashkurun, lakini wengi katika hao hawashukuru. Hao makafiri huku kuchelewesha adhabu sio wakashukuru wakaamini, kwa sababu wao wanapinga hiyo adhabu haiji, lakini Mwenyezi Mungu bado anawapa muda. Inna Allaha la yumli lidhalimi, hakika Mwenyezi Mungu humwachilia achilia yule mwenye kufanya dhulma yule, hata idha akhadhahu, mpaka pale anapomchukua sasa, akimpata, lam yuflithu, haponyoki tena. Unaachiwa, fanya fanya fanya, lakini akikukamata Mwenyezi Mungu, wewe tena ndio imetoka hiyo. Wa inna rabbaka la ya'lamu ma tukinnu suduruhum wa ma yu'linun, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua yale ambayo wanaficha ndani ya nafsi zao na yale wanayoyasema wazi.
Wama min ghaibatin, na hakuna jambo lolote la kujificha, fi samai wal ardi, mbinguni na ardhini, illa fi kitabin mubin, ila ipo katika lauhil mahfudh, iko wazi katika ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anajua, huna la kuficha. Inna hadha alqur'ana, hakika Qur'ani hii, yaqussu ala bani Israila, inahadithia kuhusu hao banu Israila waliokuwa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na habari za wazee wao. Akthara alladhi hum fihi yakhtalifun, mengi ambayo wanafanya nini? Wanayapinga, wanaenda nayo kinyume, badala ya wakafuata wakaamini, wanaenda kinyume. Kwa hiyo inaelezwa mara kwa mara kwa mara. Wa innahu, na hakika hiyo Qur'ani, lahudan, ni uongofu kutokana na upotofu, wa rahmatun, na ni rehma, lilmu'minin, kwa waumini. Inna rabbaka, hakika mola wako, yaqdi bainahum, atahukumu baina yao, bihukmihi, kwa hukumu yake, kwa uadilifu wake. Wa huwa al-azizul alim, na yeye ndo mshindi tena mjuzi kwa yale atakayohukumu. Shafahamu bana? Tena hukumu yake huko hakuna kukhalifu. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atakachohukumu kitakuwa tu. Hapa duniani wanakhalifu makafiri, hawataki kuamini, hawataki hivi, hawataki, lakini Kiyama Mwenyezi Mungu kile anachohukumu kitakuwa. Tia motoni, tia motoni, huwezi kupinga, hakuna kutoa sababu kasema basi ya Rabbi niachie kidogo nifanye hivi, hakuna. Motoni, motoni, peponi utaingia peponi. Shafahamu bana? Sasa kuna watu katika Waislamu wanaitakidi kuwa ukifanya mema lazima Mwenyezi Mungu akupe thawabu na ukifanya maovu lazima Mwenyezi Mungu akuadhibu. Hapana, hii ni makosa. Mshafahamu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala halazimishwi jambo. Fanya mema, Mwenyezi Mungu atakupa thawabu kwa fadhila zake. Umefanya maovu, atakupa adhabu kwa uadilifu wake. Lakini chukulia umefika kiyama, wewe umefanya ibada chungu nzima, hujawahi kufanya maasi hata siku moja, ukafika kule ukaambiwa haya, mja wangu ingia motoni, utakataa? Mimi sikubali bwana. Utafanya nini? Ndio, usikubali. Alafu mimi nakata rufaa. Hakuna kukata rufaa. Ukishaambiwa ingia motoni, utaingia mwenye, miguu yako itaenda yenyewe, wala usukumwi. Na mfano wewe umeasi, wewe umefika kiyama, Mwenyezi Mungu anakuambia mja wangu ingia peponi, utakataa? Utasema haya Rabbi, haiwezekani bwana, mimi nimefanya maasi bwana, nitie motoni mimi. Thubutu. Ushafahamu? Utaingia mbio tena. Kwa hiyo la yusalu amma yafalu, Mwenyezi Mungu haulizwi, ya Rabbi, kwa nini umefanya hivyo? Haulizwi. Na ndio maana haipendezi kwa Muislamu ukakaa katika mambo yashakutokea alafu kakaa, lau ningefanya hivi mie, lau ningefanya hivi. Hakuna cha lau, Mwenyezi Mungu kashataka iwe hivyo. Unakaa katika biashara zako, unaanza sasa kupiga lau. Unafahamu bana? Lau ningefungua duka mie kuanzia saa 10 usiku, au lau duka nsifunge mie mpaka usiku saa 6, ningefanya biashara. Shekhe, wacha saa 6 usifunge, weka duka lako masaa 24. Kama umeandikiwa uuze shilingi 100, utauza shilingi 100 tu. Na ndio maana Imam Abdullah bin Alawi al-Haddad anasema lau walam wa kaif, haya maneno matatu, qaulu dhil hamaq, kusema lau, lau, lam, sifanyi, kaifa, vipi. Qaulu dhil hamaq ni kauli, maneno ya mtu mpuuzi. Ya'tarid ala Allahi alladhi khalaq, anamwingilia Mwenyezi Mungu ndio ale aliyeumba. Wa qada wa qaddar, na yeye ndio aliyohukumu akakadiria, bikulli kullu shay'in bihaq, kila kitu kwa haki. Mshafahamu bana? Kwa hiyo usilete mambo ya lau, ningefanya hivi, nisingefanya hivi, kwa nini nimekuwa hivi? Mwenyezi Mungu akukadiria hivyo, alhamdulillah, endelea na mambo. Mshafahamu eh? Anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fatawakkal ala Allah, basi mtegemee Mwenyezi Mungu. Innaka ala alhaqqil mubin, hakika wewe uko katika haki iliyokuwa wazi, maana yake dini iliyokuwa wazi. Haki katika tafsiri za haki katika Qur'ani, hii ni faida kwa hawa talabatul ilmi. Tumepita huko nyuma, haki imekuja kwa tafsiri ya Taurati. Haki hapa ina tafsiri ya dini.
Alhaq hapa maana yake dini, dini iliyokuwa wazi. Ushafahamu eh? Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtolea mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kule anavolingania, anamwambia innaka, hakika wewe, la tusmi'u almauta, huwasikilizishi maiti hawa kwa hai, wala tusmi'u summa duaa, wala huwasikilizishi vilikuwa viziwi. Idhan wallau mudbirin, pale ambapo wanakiuka wanaenda zao. Wama anta bihadi lumi, wala hukuwa wewe ni wenye kuwaongoa wale vipofu, an dalalati, na upotofu wao. In tusmi'u, hakika wewe hukuwa ila wenye kuwasikilizisha, illa man yu'minu biayatina, ila wale wenye kuamini aya zetu ambayo ni Qur'ani, fahum muslimun, hao ndo Waislamu, ndio wenye kumpwekesha Mwenyezi Mungu. Wa idha waqa'a alqawlu alayhim, na itakapowateremkia adhabu hiyo ya haki, manake itakapofika kiyama karibu nayo, akhrajna lahum dabbatan fil ardi, tutawatolea mnyama hapa ardhini, tukallimuhum, atawasemesha. Ushafahamu bana? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajalia katika hadithi nyingi Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza atatokea huyu mnyama baada ya siku tatu zitapita, atatokea karibu na kiyama. Kazi ya mnyama huyu kukuambia we peponi, we motoni, we peponi, we motoni, we peponi, we motoni, basi. Ushafahamu? Hasemi kitu kingine. Mnyama wa ajabu, Mtume sallallahu alaihi wasallam kamueleza yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi. Na atatokea wapi? Atatokea katika mji bora, katika msikiti bora. Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema Maka. Sijui atafika huku kwetu, Allahu a'lam. Lakini kwa waliokuwa kule watapata habari mapema. Akikuona akwambia we peponi, basi akishakwambia hivyo wewe tena guju. Kwa hiyo anakwambia we peponi, we motoni, we peponi, we, anawaambia watu kabisa, we fulani mtu wa peponi na we mtu wa motoni. Na hii ni katika miongoni mwa alama kubwa za kiyama. Tukallimuhum, atawasemesha huyo mnyama, anna nnasa, kuwa watu, kanu biayatina la yuqinun, walikuwa hawaamini hii Qur'ani, wala hawaamini kufufuliwa, wala hawaamini hisabu na iqabu. Utafahamu. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa yauma nahshuru min kulli ummatin fauja, nakumbuka siku ambayo tutawafufua kila umma kundi, mimman yukadhibu biayatina, kwa wale wenye kukadhibisha aya zetu, wale viongozi wao hasa, fahum yuzaun, watakusanywa. Fahamu, wanakusanywa, watapangwa, wataburuzwa. Hata idha jau, mpaka watakapokuja pale pahala panapofanyiwa hisabu. Qala, Mwenyezi Mungu atawaambia akadhabtum biayati, mmekadhibisha aya zangu na mitume wangu, walam tuhitu biha ilma, wala hamkuwa mmedhibiti na ujuzi wenu. Ammadha kuntum ta'malun, ama mlikuwa mnafanya nini katika mlioamrishwa? Wa waqa'a alqawlu alayhim, na itawatukia adhabu juu yao, bima dhalamu, kwa kule kushirikisha kwao. Fahum la yantiqun, hawawezi kusema, hawana hoja. Alam yarau, je hawaoni, anna ja'alna al-laila, tumejalia usiku, liyaskunu fihi, wapumzike, wanahara mubsiran, na mchana tumejalia wenye mwangaza, watu wanahangaika. Inna fi dhalika la ayatin, hakika katika hayo kuna dalili ya uwezo wa Mwenyezi Mungu, liqaumin yu'minun, kwa watu wenye kuamini. Wa yauma yunfakhu fi suri, na siku ambayo itakapopulizwa ile parapanda lile, atakapolipuliza malaika Israfil kwa mara ya kwanza, fafazia man fi samawati wa man fil ard, watafazaika, watakuwa na hofu wale waliokuwa mbinguni, waliokuwa ardhini, wale wote, illa man shaa Allah, isipokuwa wale anaowataka Mwenyezi Mungu, ambao ni Saidina Jibrili, Mikaili, Israfil mwenyewe, Israili, na wale mashahidi na wengineo ambao Mwenyezi Mungu kawataka. Wa kullun atauhu, na wote hao baada ya kuwahuisha, Wataletwa dakhirin, hali ya kuwa wadogo, sio wadogo wa mwili, wadogo maanake dhalili. Watara aljibala tahsabuha jamidatan, na utakuta wakati ule wa kupulizwa parapanda utakuta jabali utafikiri limetulia. Wahiya tamurru marra sahab, lakini hali ya kuwa linakwenda kama wingu hivi, linakwenda mwisho linakuwa mchanga. Suna Allahi, hayo Mwenyezi Mungu ndo kayafanya. Alladhi atqana kulla shay'in, yeye ndo ambaye amefanya kila kitu kwa mpango, hakuna kosa katika alichounda Mwenyezi Mungu. Innahu, hakika yeye, khabirun, ni mjuzi, bima taf'alun, kwa yale mnayofanya. Man jaa bil hasana, mwenye kufanya mema kwa kusilimu, kwa kusema la ilaha illa Allah, falahu khairun minha, atapata kheri kutokana na ile sababu ya kusema kwake na kuingia katika Uislamu. Wahum, na wao, min faza'in yawma idhin, na fadhaa ya siku hiyo, aminun, watapata amani. Waman jaa bisayyi'a, na mwenye kufanya maovu akafanya ushirki, fakubbat wujuhum finnar, basi zitatupwa nyuso zao katika nini? Moto. Kisha wataambiwa hali ya kuchezewa shere, hali ya kukemewa, hal tujzauna illa ma kuntum ta'malun. Maana yake haya hayakuwa ila ni malipo kwa yale mlioyafanya, ndo malipo yenu haya. Walahu, na yeye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye mwenye nini? Kullu shay'in, kila kitu ndo aliyeumba, ndo mfalme, ndo kila kitu. Wa umirtu, na anasema na mimi mtume nimeamrishwa, an akuna minal muslimin, niwe katika Waislamu. Wa an atluwa alqur'ana, na nisome nikusomeni nyie Qur'ani, ndio nilichoamrishwa mie. Faman ihtada, inma umirtu an a'budu rabba hadhihi albalda, hakika mie nimeamrishwa nimwabudu Mola wa mji huu Makka, alladhi haramaha, ambao ameufanya umehifadhika na kumwagwa damu mule. Walahu kullu shay'in, na yeye ndio mwenye kila kitu, muumba na mfalme. Wa umirtu, na nimeamrishwa vile vile, anakuna minal muslimin, kuwa katika Waislamu. Wa an atlu alqur'ana, na nimeamrishwa nikusomeni Qur'ani. Fa inna faman ihtada, mwenye kuongoka kwa hiyo Qur'ani, fa inna ma yahtadi li nafsihi, atakuwa ameongoka kwa ajili ya nafsi yake, thawabu atapata yeye. Wa man dhalla, na aliyepotea kufuata imani, faqul, basi waambie, innama ana minal mundhirin, mie kazi yangu ni kukuonya tu, kazi yangu kukufikishia tu. Waqul alhamdulillah, nasema kila jinsi ya sifa kamilifu anastahiki Mwenyezi Mungu. Sayurikum ayatihi, Mwenyezi Mungu atakuonyesheni aya zake, fataarifunaha, mtazijua. Na akaonyesha wapi? Kwenye Badri. Wama rabbuka, na akuwa Mola wako, bighafilin, aliyeghafilika, amma ya'malun, kwa yale wanayofanya, isipokuwa anawaachia, anawapa muhla. Unafahamu eh? Hapa tumemaliza Suratu Naml, wallahu a'lam. Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ka'anna bin nari ma bil ma'i min balalin حزنا وبالماء ما بالنار من ضرم والجن تاتف والأنوار ساطعة والحق يظهر من معنى ومن كلم عموا وصموا فإعلان البشائر لم تسمع وبارقة الإنذار لم تشمي من بعد ما أخبر الأقوام كاهنهم بأن دينهم المعوج لم يقم، وبعدما عاينوا في الأفق من شهب منقضة وفق ما في الأرض من صنم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إحساننا مساوي دعاوي، نراعي الخلائق وللورى ننافق.
وصدقنا
يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا على لظى أشرفنا، فتب علينا توبة تغسل لكل حوبة، واستر لنا العورات وآمن الروعات، واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الخلان، وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة، والمسلمين أجمع. آمين ربي أسمع، فضلا وجودا منا لا باكتساب منا، بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول. صلى وسلم ربي عليه عد الحب وآله وصحبه عداد طش الصحب، والحمد للإله في البدء والتناهي، حمدا كثيرا دائم ما هبت النسائم. اللهم لا تمنعنا عن العلم بمانع ولا تقطعنا عنه بقاطع. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا ما للقطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق كل حلالا دائما وأخلاء أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل شؤون وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر، وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء في كتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى صحب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
ونعم الوكيل،
وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.